Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV. Ni kuwa mkue kwa mamkizi bora ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubaraka Dar es Salaam, Eid Mubaraka Tanzania, Eid Mubaraka Afrika ya Mashariki, Eid Mubaraka Afrika, Eid Mubaraka dunia na mataifa yake yote. Ni Shawali mosi ambapo waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa uwezo wa Allah wameweza kutamatisha siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii leo Kishki TV tuko mubashara kutoka katika viwanja hivi vya Zakhem Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo swala Idi itaswaliwa katika maeneo haya. Walillahi alhamdu, waumini mbalimbali wamejitokeza kwa wingi, na ukiangalia hata namna ambavyo mambo yanakwenda, licha ya hali ya hewa, lakini alhamdulillah watu wamejitokeza. Karibu sana katika matangazo haya. Nayekualika naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Kishki TV tuko live hapa na tutakwenda kukufahamisha kile ambacho kitakuwa kinajiri katika viwanja hivi. Fahamu kwamba swala hii ya Idi ni tofauti kabisa na swala hili ya Ijumaa ambapo itaanza kwanza kuswaliwa swala na baadaye itakuwa ni hutuba. Taarifa ambazo ninazo mpaka sasa, khatibu atakuwa ni mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal maarufu Sheikh Kishki. Ni furaha iliyoje, ni furaha isiyomithilika kwa wakazi wa Dar es Salaam na nje Dar es Salaam na waumini wote wa Kiislamu ambao wamemaliza siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo ada, mara baada ya kumalizika kwa siku hizo, basi Waislamu wanakwenda kusherehekea kwa kwenda kufurahia furaha hii ya Eid, ambapo hii ni Eidul Fitri, na kuna mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na siku hii ya leo, licha kwamba pia tutambua nafasi ya wale ambao inawezekana kesho ndio wakawa wanafungua. Allah wajalie kheri kama ambavyo tunamuomba sisi ambao leo tumefungua atujalie kheri. Kumbuka ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, Kishki TV iko hapa Zakhem na itakuwa inakwenda kukufahamisha kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri katika maeneo haya. Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia ukiwa popote pale duniani kwa kutazama Kishki TV. Eid al-Fitr ni sikukuu ambayo kila Muislamu aliyefanikiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hufurahika na kutoka na familia zao. Na niendelee pia kuwakumbusha katika siku hii, basi tuendelee kuyaenzi yale mengi mazuri ambayo tulikuwa tukiyafanya katika siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia miongoni mwa wale ambao wamehudhuria katika viwanja hivi, wazee wapo, vijana wapo, kina mama wapo, kina dada wapo, watoto wapo. Licha kwamba hali ya hewa si kama rafiki sana, lakini kwa ajili ya furaha ya siku hii Waislamu kusherehekea baada ya kumaliza siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, yote hayo wameyaweka nyuma na wamejitokeza katika viwanja hivi kwa ajili ya kwenda kufahamu kile ambacho kitajiri, ambapo kando ya swala pia baadaye kutakuwa na ujumbe maridhawa kabisa ambao huo ndio watu watakwenda kuchukua na kwenda kukifanyia kazi. Na hii si kwa hawa tu ambao wamehudhuria katika viwanja hivi vya Zakhem, bali hata wewe ambao utakuwa unatufuatilia kutoka sehemu mbali mbali duniani utakuwa na nafasi ya kuweza kuchukua kile ambacho mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki atakwenda kutufahamisha. Sheikh Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa, ndio anaingia. Ndio huyo Sheikh anaingia, Sheikh Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa. Utakumbuka nilikuambia awali kwamba huyu Sheikh Nuruddin Kishki ndio ambaye atazungumza hii leo hapa katika viwanja hivi. Na mpaka hapa ni washukuru sana, na muda huu tuangalie kile ambacho kinaendelea. Inshallah endelea kututazama. Mimi ni Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Shukrani sana, endelea kututazama na shughuli bado inaendelea kutoka hapa katika viwanja vya Zakhem Mbagala, Dar es Salaam.
Nisogeze kidogo au natosha? Eti nisogeze hii. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wadduha wal-laili idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan fa'aghna. Fa'ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar. Hina sama as-sa'imu wa aftar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma lakal hamdu bil Islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil ihsan wa lakal hamdu bi Ramadan wa lakal hamdu bil Quran wa الحمد بمحمد عليه الصلاة والسلام. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد كله، ولك الملك كله، ولك الشكر كله، ولك الأمر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تطاع، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, enyi wana wa sunna, enyi ambao daiman wa abadan mupo mstari wa mbele katika kuenzi na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad, enyi ambao daiman wa abadan mnatekeleza sunna hii ya kuja kuswali viwanjani, kwani hivi ndivyo alivyofanya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, khutba yangu ya leo anwani yake inatuambia na wala tusiwe kama yule bibi, yule mwanamke mzee au yule bibi kizee wa Makka. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo. Na wala tusiwe kama yule mwanamke bibi kizee wa mji wa Makka. Ni nani huyu bibi kizee? Akhbari zake zikoje? Kwa nini leo nakwambia usijaribu hata kidogo kuwa kama yeye? Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu An-Nahl aya nambari 92 ametutahadharisha tena ametukataza tusije tukawa kama mwanamke huyu. Allah anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Na wala msiwe kama mwanamke yule, msiwe kama yule mwanamke ambaye Alikuwa mapema asubuhi akirauka, akiamka mapema kabisa, akisuka suka ukili wake. Alikuwa akiufuma vizuri ukili wake kuanzia asubuhi mapema, lakini cha kushangaza jioni ikiingia tu alikuwa akifuma pia ukili wake. Allahu akbar. Ulama wa tafsiri wanasema alikuwa mwanamke ambaye hakuwa sawa sawa kichwani, alikuwa mwanamke mwehu, alikuwa mwanamke mwendawazimu, alikuwa na wajakazi wake, wafanyakazi wake, akiwaamsha asubuhi mapema, akiwapa kila mmoja ukili, na kila mmoja alikuwa akiusuka na kufuma vizuri ukili wake. Jioni inapoingia tu anawaamrisha waanze kubomoa na anawataka waanze kufumua ukili wake, baada ya kutengamaa, baada ya kushikamana vizuri na ukili kupendeza na kuwa ya nguvu kabisa. Nini maana yake? Na nani huyu mwanamke? Alikuwa anaitwa Rita bintu Amru, akiishi katika mji wa Makka. Alikuwa akijenga asubuhi, jioni anabomoa alichokijenga. Subhanallah, hii maana yake, wewe ndugu yangu uliyefunga siku 30, wewe ndugu yangu uliyefunga mwezi mzima, wewe ndugu yangu uliyekuwa ukiamka qiyamul lail, uliyemwaga sana machozi mbele ya Mola wako katika visimamo vya Ramadhan, ewe ambaye uliweza kujikurubisha kwa Mola wako kadri ya uwezo wako, ewe ambaye uliweza kumwomba msamaha mbalimbali Mola wako, ewe ambaye daraja yako liliweza kupanda mbele ya Mola wako, usije ukafumua ukili wako siku ya Idi au ndani ya mwezi huu wa Shawwal, utakuwa hauna tofauti na mama huyu. Mama huyu alikuwa na matatizo ya akili, nawe ukianza kurudia matapishi yako, ukaanza kufanya maovu leo, kisa na mkasa mwezi wa haki umekwisha pita, ukasahau ya kuwa Mola wa haki yupo, na yeye ndiye aliyetuletea mwezi, na yeye ndiye anayetufuatilia, na yeye ndiye atakayetulipa juu ya mabaya yetu na mazuri yetu. Ikhwata alislami wal iman, maajabu yaliyoje kwa baadhi ya waumini ambao walikuwa ni wacha Mungu wazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini leo utawakuta jioni wakilewa. Leo baadhi yao wana usongo ya kuzini. Leo baadhi wana usongo wa kuipa misikiti talaka tatu, bye bye, tutaonana Ramadhani ijayo. Huyu hana tofauti na huyu mama ambaye alikuwa mwendawazimu, aliyekuwa akiusuka suka vizuri ukili wake asubuhi na jioni akaja kufumua ukili wake. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tubtilu a'malakum, wala msiziharibu matendo yenu. Naam, ndugu yangu, kuwa makini mno, usije ukatia doa na dosari visimamo vyako, visomo vyako, sadaka zako, ibada zako, funga yako na matendo mbalimbali uliokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwana wa chuoni Ibn Rajab katika Lataiful Maarif ukurasa 232 anapokea kauli ya mmoja katika as-salaf as-salih, mmoja katika watu wema waliopita, alikuwa akiitwa Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar alikuwa anapenda kusema, man sama Ramadhana wa huwa yuhadithu nafsahu kharaja Ramadhanu asa rabbahu fasiyamuhu alayhi mardud.
Wa babu tawfiqi fi wajhihi masdud. Mwanawachuoni Ka'bul Ahbar alikuwa akisema ya kuwa atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha ndani ya nafsi yake anajisemesha, Idi ikiingia lazima nifanye mambo yangu yale. Yani amefunga, yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ana hamu Ramadhani ishe, siku ya Idi ayarudie yale mambo yake. Mwanawachuoni huyo anasema atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akawa anapanga na kupangilia ndani ya nafsi yake ya kuwa Ramadhani ikiisha atakuja kumuasi Mola wake kwa kumrudia demo wake, kwa kurudia pombe yake, kwa kurudia ulevi wake, kwa kurudia haramu zake zote. Mwanawachuoni huyo anasema fasiyamuhu alayhi mardud, huyo funga yake atarudishiwa, haitopokelewa. Wa babu tawfiqi fi wajhihi masdud, na mlango wa tawfiq, kuwafikishwa kwake kutafungwa. Allah hatomwafikisha katika lolote lile lilokuwa la kheri. Ndugu yangu Muislam, katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ausini, ni usiewe Mtume wa Allah. Mtume akamwambia, kul, sema amantu billah thumma istaqim. Daiman wa abadan, sema nimemwamini Allah, ukweli wa kumwamini, kisha kuwa na msimamo katika hili. Naam, almu'min kaljabal la yataharaku yaminan wala shimala. Muumini anatakiwa awe ngangari kama jabali, upepo wa Iblis hauwezi kumtikisa. Ama munafiq fahuwa kalalam idha rihu malat mala haithu tamilu. Mnafiki ni kama bendera, na bendera siku zote hufata upepo. Naam, sema daiman wa abadan, nimemwamini Allah, nimemshika Allah, kisha kuwa na msimamo katika hilo, usitetereke Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, alipoulizwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an ayi al-a'mali ahabbu ila Allah, matendo yapi Allah anayapenda mno? Akasema adwamuha wa in qalla. Allah anapenda matendo yenye kudumu, matendo endelevu, hata kama yatakuwa ni machache na madogo. Dumisha machache na madogo uliokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna watu wanamjua Mola wao Ramadhani tu, Ramadhani kisha ondoka, kana kwamba wanamwambia Mola, nimekuabudu mwezi mmoja katika miezi 12, bye bye Mola, tutakutana Ramadhani ijayo. Msikilize mwana wa chuoni Bishrul Hafi alikuwa akisema bi'sal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan. Ubaya ulioje, uovu ulioje kwa wale ambao hawamjui Allah isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah katika suratu Ibrahim anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atawathibitisha wale walioamini kwa kauli iliyo thabit katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu yangu Muislam, nataka nihitimishe hutuba yangu kwa kusema haya yafuatayo. Mwana wa chuoni Ibn Rajab, mwana wa chuoni Umar ibn Abdul Aziz na wengine wengi wanatuambia ya kuwa kuna vipimo vinavyojulisha nani na nani ibada yake ya Ramadhani imekubaliwa. Sikiliza maneno ya wasomi wa Kiislamu. Ibn Rajab alikuwa akisema inna Allaha idha taqabbala amala abdin waffaqahu li'amalin salihin ba'da. Allah akimpokelea mja wake matendo yake, Amali zake, basi msimu ule ukiisha atamwafikisha kuendelea kuleta matendo mengine yaliyo mazuri. Akasema utakayemuona baada ya Ramadhan anaendeleza ibada ya funga, anafunga na sita, huyo ni dalili tosha kuwa Ramadhani yake imekubaliwa, kwani katika policy za Allah, katika utaratibu wa Allah, akikukubalia amali yako atakuwafikisha ufanye amali nyingine na nyingine katika amali zilizo nzuri. Salamu hizi ziende kwa wale ambao wanapenda kudanganya watu, wanawaambia sita bwana, lazima urithishe na wazee mkoba wa sita. Sita huwezi kufunga mpaka wewe mtu mzima. Sita ukifunga baba unaambiwa usiache, ukiacha unakufa kabla ya siku zako. Maneno ya uongo kabisa. Yaani Ramadhani iliyo faradhi, ikiwa utapata dharura ya safari au ugonjwa umesameheka kufunga. Baada ya Ramadhani unatakiwa kuja kulipa. Wanaopanga mipango ya kutofunga sita na wana kauli mbiu kwamba sita baba ngumu, mwana ngumu sita. Nami nakujibu kimwana mwana, usipofunga sita, hii ni dalili ya kuwa Ramadhani yako haikupanda mbinguni. Hayo sikuyasema mimi, kayasema mwana wa chuoni Ibn Rajab katika kitabu chake kinachoitwa Lataiful Maarif. Ndugu yangu Muislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah hupokea matendo kutoka kwa wacha Mungu. Na moja ya dalili ya ucha Mungu ni kuendeleza mazuri uliyokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na usithubutu kuufumua ukili wako baada ya kuusuka na ukawa imara na wa nguvu mwezi mzima wa Ramadhan. Atakayefunga sita huyo amefanikiwa, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahri, atakayefunga Ramadhan kisha akaufuatisha akausindikiza kwa masiku sita katika Shawwal, huyo ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Umekwisha kula ng'ombe mzima ndugu yangu, umebakisha mkia ndugu yangu, usije ukakushinda. Baada ya leo anza kufunga sasa ibada ya sita. Mwisho kabisa, hayo ninayasema takriban kila wakati. Ikhtilafu ya wanawachuoni iliyokuwepo katika kufunga na kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhan, akwali zilizokuja ni takriban tano, kama alivyosema al-Allama al-Usuli Muhammad ibn Salih al-Uthaymin katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram bi sharhi Bulughi al-Maram. Lakini kauli zenye nguvu ni mbili. Ni kauli ya wale waliosema katika wanawachuoni, muandamo ni mmoja dunia nzima, popote utakapoandama umma wa Kiislamu wanapaswa kufunga. Na kauli ya pili ni kauli iliyosema kila watu wa mji wana muandamo wao. Ndugu zangu, katika maimamu wanne, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, msimamo wao mwezi popote pale utakapoandama duniani ni wajibu wa Waislamu kufunga. Imamu Abu Hanifa hakuwa Ansaru Sunna, wala Imamu Malik hakuwa Ansaru Sunna, wala Imamu Ahmad ibn Hanbal hakuwa Ansaru Sunna. Na kusudia Ansaru Sunna jina kama lilivyo jina leo tunaitwa Ansaru Sunna kwa sababu ya kuwahi kufunga. Nasema hawakukutana na Uwahabi. Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuja baadaye. Abu Hanifa hakuwa mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, wala Malik hakuwa mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab, wala Ahmad ibn Hanbal hakuwa mwenye kumfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ni kauli Nzito kabisa ya wanawachuoni watatu wakubwa ambao walikuwa zama zilizopita. Mwisho kabisa, kwa nini leo tumeamua kwa nini leo tumeswali Idi? Kwanza tumetimiza 30. Pili, mwezi umeonekana duniani kote, mpaka Mombasa kwa habari, kwa taarifa yako, mpaka kadhi wa Kenya safari hii katangaza kwamba mwezi umeonekana Lamu. Nasi Tanzania zamani tulikuwa tukisema kila watu wa mji wana muandamo wao, kisha tukaanza kubadilika kidogo kidogo, tukasema wale tunaofanana nao katika muandamo tutawafuata. Tulikuwa tukisikia mara kwa mara tukiambiwa mwezi haujaonekana. Tumepiga simu Zanzibar, tumepiga simu Mombasa, tumepiga simu hadi Komoro. Sasa unajiuliza, huu si wa kimataifa? Si wa kimataifa huo? Komoro unafuata nini shehe? Si mbali. Kenya si nchi nyingine. Tukasema sawa. Leo Wakenya umeuona.
Sheikh sasa Sheikh sasa anatoka.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Tunashukuru kwa mapokezi yenu. Tunashukuru sana kwa bashasha.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Bwana nakutafuta, nataka nikuachie hii hapa. Sijakuona.
Tunashukuru wale ambao wamechukua mifuko ile ambao
Kwa nani wa kwako?
لا إله إلا الله الله أكبر
watarudisha yajayo ya nje, zile bahasha zetu
Bwana sasa hivi wewe uko nyumbani hapa. Nataka nikuachie mfuko wangu.
الله أكبر ولله
Huko kuna mtu kakuachia?
Kuna mtu.
الحمد.
Na mimi wa kwangu.
الله أكبر سبحان الله بكرة وأصيلا.
Salama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikuachie hii na mimi nasema iko chini maiki kumbe hii hapa.
ni thamani nzito kabisa.
Kuna mtu kakuachia? Na mimi kwangu.
Hamtopotea baada yangu abadan. Kitabu cha Allah na sunna zake. Allahu akbar. Tunapaswa kushikamana na nini? Kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, ambayo mwaka huu tunamuita mtetezi. Nakumbuka Mtume kasema funga na Qur'ani itakuja kuwatetea watu wangu siku ya Kiyama. Muislamu ukitaka kuongoka, ukitaka usipotee abadan, shikamana na Qur'an na sunna.
وسبحان الله بكرة
Sunna ndio mpango hatopotea abadani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر
Jazakumullahu khairan.
ولله
Kuna mtu kakuachia?
Na mimi kwangu. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Bana nakutafuta nataka nikuachie hii hapa. Sijakuona. Kwa nani hapa? Bwana sasa hivi bado uko nyumbani hapa. Nataka nikuachie kwangu. Kuna mtu kakuachia? Na mimi kwangu.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Sheikh ameweza kutukumbusha mambo makubwa kuhusiana na yale ambayo tutakiwa tuyaendeleze baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, waumini mbalimbali wameweza kujitokeza katika viwanja hivi. Kutoka hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba vya Zakhem hapa Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania, hatuna budi tuishukuru timu nzima ya Kishki TV ambayo ilikuwa sababu ya kufanikisha kwenda hewani kwa swala hii ya Idi ambao wameweza kufika hapa. Lakini nijaribu kuangalia pia baadhi ya watu ambao wamefika katika maeneo haya tuweze kujiana nao. Hapa namuona ndugu yangu ambaye amefika hapa. Habibi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuangalie kamera pale. Tuambie kwa faida mtazamaji, unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Mkomela Abdallah Mkomela, mkazi wa hapa Mbagala, naishi maeneo ya Kokoto.
Tuambie ndugu yangu, umejifunza nini kwa hutuba ambao ameizungumza Sheikh Nurdin Kishki?
Kwa kweli nimejifunza mengi, nashukuru sana. Kwanza tumejifunza kwamba yale yote tuliyoyafanya mema ya mwezi wa Ramadhani basi tuyazidishe, tusiaache. Tukiacha tutakuwa kama yule mama ambaye aliyotolewa mfano wa Maka, anasuka ukili asubuhi, jioni anafumua. Kwa hiyo tusiwe kama hivyo.
Ndugu yangu Mkomela, tunatarajia pia baadaye utakwenda kutoka na familia yako kwa ajili ya matembezi. Labda ziara yenu na familia umepanga kwenda katika maeneo gani siku ya leo?
Mimi nafikiri siku ya leo tutaenda sehemu zile ambazo zinazokubalika Kiislamu. Kwa mfano kama vile kutembelea Dar es Salaam Zoo, kuna zile sehemu ambazo zinazokubalika kisheria ya dini yetu. Naam.
Shukran sana, Eid Mubarak.
Asante sana Haidhin.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, ni miongoni tu mwa wale ndugu zetu ambao wameweza kufika hapa katika viwanja hivi, lakini hapa kuna ndugu yetu mwingine ni miongoni mwa wale ambao wamefanikiwa kufika katika viwanja hivi vya Zakhem. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutazame kamera pale, alafu Eid Mubarak.
Min alfaidina kullu amu wa antum bi khair.
Mashallah, umeweza kusikiliza hutuba ya Sheikh Nurdin Kishki hapa. Vipi ambacho umeweza kufahamu katika hutuba ile?
Khutba kwanza ni kuhusu mshikamano na ameeleza vitu kutokana na dalili. Kwa hiyo nimezingatia ambayo shekhe alioeleza. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo, alhamdulillah.
Una lipi la kuambia Waislamu ambao leo hii wanasherehekea sikukuu ya Eid katika matembezi yao?
Kinachohitajika kwa mujibu wa shekhe na kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu shekhe amekumbusha kwamba tukuwa na tahadhari, kwamba ametoa kisa kutokana na surati Nahl, kama nitakuwa sijakosea, aya ya 90, ya amemtolea habari ya bibi kizee ambaye alikuwa akisuka ukili asubuhi, jioni anaufumua kidogo, akili zake zilikuwa muhaffaf, hazikuwa vizuri. Kwa hiyo kwa mfano huo basi, kutokana na hii Eid ya leo, isije kuwa mtu matendo yako, amali zako ulizozifanya, ikafika wakati na wewe basi jioni ukaenda kuharibu amali zako. Ni kuchunga amali katika hilo. Sheikh amelisisitiza sana.
Shukran sana.
Jazakallahu khair wa anta kadhalik.
Taban mtazamaji wa Kishki TV bado naam, kwa faida.
Naam, kwa faida ya watazamaji, kwa jina naitwa Suleiman Mavitu.
Huyu alikuwa ni Suleiman Mavitu ambaye ni miongoni mwa wale waliojaliwa kufika katika viwanja hivi vya Zakhem. Niko na ndugu yangu mwingine hapa ambaye ni miongoni mwa wale ambao wamefanikiwa kuhudhuria katika swala hii. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Niambie kwa faida mtazamaji, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi Yahya natokea Mbagala Zakhem.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na siku hii ya leo na kile ambacho Sheikh Nurdin Kishki amekizungumza?
Shekhe kazungumza kila kitu, cha msingi ni utekelezaji. Kila kitu kamaliza shekhe.
Vipi cha kuwashauri vijana wenzako katika siku hii ya leo baada ya kufunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Cha kuwashauri ndugu zangu Waislamu, hasa vijana wenzangu, tuyaishi maisha tulikuwa tukiishi ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana ndugu yangu. Eid Mubarak.
Takaballahu minna wa minkum.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, hao ni miongoni mwa wale ndugu zetu ambao wamejaliwa kufika katika viwanja hivi. Hakika palifana sana katika maeneo haya, watu wengi waliweza kuhudhuria na kila mmoja akisifu hutuba kwa vile ambavyo ameweza kuwasilisha. Niko na ndugu yangu mwingine ambaye amefika na kijana wake mashallah katika jambo kama hili. Kuna jambo la kujifunza hapa, kuwachukua watoto katika sehemu za kheri kama hizi, basi tunawazoesha na kuwakuza katika mazingira haya. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid Mubaraka.
Eid mfadhili inshallah.
Naam, tuambie unaitwa nani ndugu yangu na umetokea wapi?
Mimi naishi Mbagala hapa Mandazi Road.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na siku hii muhimu ya leo?
Siku ya leo alhamdulillah, mashallah imeenda vizuri, na kama hivyo Sheikh Nurdin ametupa dawa kidogo, na kwa kikubwa ni kuzingatia yale ambayo tumeelekezwa na sheikh wetu inshallah.
Asante sana. Naam, ndugu yangu mtazamaji, bado watu ni wengi kweli kweli ambao wamefika katika maeneo haya na kila mmoja akiwa na hamu na shauku ya kuzungumza na Waislamu kupitia Kishki TV kwa kile ambacho ameweza kukifahamu. Niko na ndugu yangu mwingine hapa. Al-akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid Mubarak.
Minal mufaidhin.
Na dokezo hapo ulikuwa ni diwani mstaafu, ni kweli?
Hakika kabisa, hakika kabisa, wakati ya Kijichi.
Mashaallah. Naam, tuambie una lipi la kuambia Waislamu ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana na siku muhimu adhim kabisa hii ya leo?
Kwanza tunamshukuru sana Allah muumba mbingu na ardhi, ametuwezesha tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan salama salmin, na leo tumeweza kuswali swala al-Eid, na Mwenyezi Mungu amewezesha umati mkubwa kama ulivyouona tumeweza kuswali siku ya leo. Na sisi tunawatakia, mimi nawatakia heri Waislamu wote Tanzania na duniani. Na leo nadhani tumepata usia mzuri kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishki, ametuasa na kutuambia kwamba tuendelee kufanya yaliyo mema hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kwa kufanya hivyo ndivyo tutakuwa tunafanya mambo mazuri kwa ajili ya kumpendeza Allah, na wale watakaofanya mabaya watakuwa wamefanya vitu ambavyo havimstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu wote Tanzania, duniani kote, leo ni siku ya furaha. Mabibi na mama na wazazi na watoto wao waweze kusherekea kwa amani na salama salmin. Nadhani leo ni siku ya furaha na si siku ya kufanya maasi, kwani ukifanya maasi ni sawasawa kama alivyosema shekhe kwamba kuna mama ambaye alikuwa anasuka ukili asubuhi lakini jioni anafumua. Kwa hiyo utakuwa umefunga mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani na kufanya ibada kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, lakini siku moja tu utaifanya ambayo utapoteza siku zako zote ambazo ulizifanya siku 30.
Asante sana. Huyu tumeambiwa ni mheshimiwa diwani, kwa hiyo tunawafahamu wanasiasa wanazungumza sana. Tunakushukuru sana kwa maneno mazuri ambayo umetupatia. Tutamatisha na ndugu yetu wa mwisho mashallah, ambaye amependeza kweli kweli, habibi hapa. Habibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid mubaraka.
Wa anta kadhalik.
Hongera na mashallah kwa kupendeza.
Naam, alhamdulillah, tunashukuru Allah, ni neema za Allah.
Au pongezi zirudi kwa shemeji yetu ambaye amekufanya umeng'aa kiasi hicho.
Naam, mashallah pia.
Naam, tutazame kamera habibi, tuambie wewe kwako na lipi la kumwambia Muislamu ambaye anakufuatilia na mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa kuhusiana na siku hii adhimu ya leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Nachotaka kuambia ndugu zangu, kwanza kabisa hutuba imeeleweka, isipokuwa nitaka niweke kitu tu katika hutuba kwamba sisi funga zetu tunakuwa hazitubadilishi, tunafunga miaka mingi hazitubadilishi kutokana hatufikii katika lile lengo la atakwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, inatakikana kabisa kwa hali ya juu kwamba ujue kwamba umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekaa na njaa, umefanya visimamo, umeswali swala tano, na pia katika swala tano hizo inatakiwa iwe endelevu, na pia hizi funga ziwe endelevu, ndivyo itakuwa tumefikia katika lile lengo la uchamungu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nakusihi na kujisihi katika nafsi yangu kwamba ujitahidi kadri ya uwezo wako ufikie katika lile lengo la atakwa, kwa sababu Allah ametuambia kwamba tufunge la'allakum tattaqun, ili kuwa wacha Mungu.
Asante. Shukran sana.
Mtu anavyokuwa mcha Mungu ina maana matunda mengi sana anakuwa anayapata.
Asante sana habibi. Jazakallahu khair.
Alhamdulillah wa anta kadhalika, wa anta kadhalika.
Eid Mubarak. Mtazamaji wa Kishki TV, tuko na Shekhe mzito kweli kweli hapa, moja kati ya watu muhimu kabisa ambao naelezwa ni katika wale ambao wameratibu muswala huu ambao ndio tumeweza kuhudhuria na kuswali. Shekhe Shawal miongoni mwa wale ambao wanaandaa muswala huu. Tutakwenda kuzungumza naye yeye kipekee kitofauti kabisa na wengine kutokana na shughuli na jambo kubwa ile ambalo wameliratibu katika siku hii ya leo. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid Mubarak.
Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.
Na tuambie hali ilikuwaje katika kuandaa mazingira ya eneo hili la kuswalia mpaka jambo likafanikiwa na alhamdulillah watu wamejitokeza kwa wingi sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Hakika kabisa mimi ni msimamizi mkuu wa mswala huu wa Mbagala Zakhem takriban sasa zaidi ya miaka 20 na tuna changamoto nyingi na tuna mafanikio mengi. Tulipokuwa tunaanza hapa tulikuwa watu wachache, safu 2, 3, 4, lakini kadiri siku zinavyoenda na elimu inavyotolewa katika jamii ya Kiislamu, watu wamepata mwamko wa kufuata sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuswali viwanjani. Na sisi kama kamati ya mswala huu, kila kipindi cha swala kikikaribia, tunakuwa na vikao kabla ya mwezi wa Ramadhani. Tuna takriban vikao vinne, viwili ndani ya mwezi wa Shabani na vitatu na viwili vingine ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukiangalia kwanza, tunajitathmini baada ya mswala kama huu, mfano tunafanya tathmini papi palikuwa pana mapungufu, na pale ambapo tumepatia tunajipongeza, na pale pana mapungufu tunaweza kuondoa mapungufu. Mapungufu ambayo yapo katika kiwanja hiki ni kwamba kama mnavyojua Zakhem ni uwanja mkubwa sana, na kutokana ile mwamko wa jamii ya Kiislamu inavyoongezeka, sisi kama kamati tunashindwa kujaza vikalio katika mswala huu, kwa sababu unaweza ukakisia kwamba watu watakaoswali watu 1000, lakini vifaa vyako utakavyoviandaa vya watu 700, kumbe watakuja watu 1500. Kwa hiyo unashindwa ku maintain ile jopo la waswaliji watakaokuja katika mswala huu. Ila kwanza, lakini alhamdulillah tusio wachoyo wa shukrani, tunashukuru sana waumini wa maeneo haya, wengi wao wanakuja na vikalio vyao na wengine wajitolea majamvi, maturubai, walillahi alhamdu. Mwito kwetu kwa jamii ya Kiislamu, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuchangia msala, alhamdulillah tunamkaribisha.
Sisi sana sana vikao vyetu tunapatikaniwa Masjid Ismail Mbagala rangi 3 shuleni, na hivi punde nadhani kwenye mswala ujao tutatangaza rasmi akaunti namba yetu ya maana benki. Tumechelewa lakini tushafungua kila kitu, ndani ya wiki hii tutaipata inshallah, tutaitoa hapo baadaye, tutaitangaza namba ya mswala. Yule ambaye atakuwa anataka kuchangia mswala huu kwa ajili ya maendeleo tunamkaribisha. Lakini tunawashukuru pia wenzetu wa Kishki Online kwa kuwa nasi mara kwa mara kuja kuchukua ibada hizi. Nipende kusema jambo moja, wallahi alhamdu, hasadi tuiache pembezoni na Sheikh Kishki kama Kishki tumwache pembezoni, lakini kitendo cha sisi cha kuwa na TV Kishki ni sharafu kubwa kubwa kwa Waislamu, hasa Waislamu wa Dar es Salaam. Wenzetu wengine ukienda kwenye majambo yao kuna vyombo vingi viko pale, lakini sisi chombo chetu hiki cha Kishki Online kinatembea Dar es Salaam nzima, maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya kutuletea habari za Uislamu. Tuache hasadi, tuache hasadi, tufanye kwamba hiki ndio kituo chetu, hii ndio TV yetu ambayo itakuwa inarusha taratibu za mambo yetu ya dini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe Sheikh Nurdin Kishki na wale ambao wako chini yake kuweza kulisimamia jambo hili, awaepushie na hasadi, afanye mambo yawe mepesi, na sisi tumpende shekhe wetu, tuipende TV yetu ili iweze kutuletea maendeleo.
Sheikh Shawal, kabla hujaondoka, swala moja muhimu na la mwisho. Nimeona hapa kuna watu wametoka Maji Matitu, watu wametoka Mbande, watu wametoka Chamanzi. Huwa mnafanyaje kuwafikia taarifa watu kutoka maeneo haya na kufahamu kwamba kuna jambo na wanafika? Taarifa zinafika kwa njia gani kwa watu kutoka maeneo ya mbali na tunashuhudia wanafika hapa?
Msala huu kwanza asili yake ni darasa la Sheikh Taha. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma pale wao wanatumia nafasi hiyo kuwatangazia maeneo mengine, na wao ni maimamu na maustadhi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunajumuisha kwa pamoja kuweza kutoa taarifa. Lakini pia tuna namba za simu za kila imamu, tunamtumia taarifa. Lakini tayari watu washazoea kwamba kila mwaka sala ya Eid al-Fitr au Eid al-Adha inafanyika hapa. Na kipindi hichi alhamdulillah, jana tumefanya matangazo kutumia usafiri wa gari katika maeneo yetu Temeke na Mbagala na viunga vyake vyote. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa taratibu ambazo tunazitumia ili kuweza kuwatangazia Waislamu.
Shukran sana Sheikh wangu, jazakallahu khair wa Eidul Mubarak.
Shukran, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Kishki TV, hivyo ndivyo ambavyo amemaliza kiongozi na mratibu mkuu wa muswala huu, ambapo ndipo imeswaliwa swala ya Idi katika viwanja hivi vya Zakhem Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Natumai mengi umeweza kunufaika nayo, kuanzia yale ambayo Sheikh Nurdin Kishki ameweza kuyazungumza, lakini pia hata kwa haya ambayo wahudhuriaji waliofika katika eneo hili wameweza kuyazungumza. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV tuwashukuru sana. Namzungumzia Al-Habib Khatibu Jaafar, cameraman, lakini pia natambua uwepo wa ndugu yangu Ramadhani Komaji ambaye pia alikuwa ni cameraman. Fahamu kwamba pia tulikuwa na ndugu yetu Gharib ambaye yeye alikuwa katika upande kule wa IT ama chumba cha kuchanganya picha na kurusha matangazo haya. Shukrani kwake kwa production manager ndugu yangu Yasin Buko, lakini pia asante kwa director wa Kishki TV na director pia wa show hii ndugu yangu Yahya Toitin. Kwa niaba ya timu yote hiyo, vile vile sijamsahau ndugu yangu Yahya Butu ambaye pia tulikuwa naye katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda uzuri katika safari yetu hii. Kutoka maeneo haya ya Zakhem Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania, hatuna la ziada. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Eid al-Mubaraka, kullu am wa antum bikhair.
Kishki TV.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا،
Kishki TV, nuru ya dini yako.
والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.